Jina langu ni Benson Alfred Bana, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Shirikisho la Jamhuri ya Nigeria, nikiwa vile vile na dhamana ya uwakilishi katika nchi nyingine 14 za Afrika Magharibi na taasisi mbili kubwa za kimataifa, ikiwa ni pamoja na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Leo hii nimetakiwa nizungumzie mafanikio ya ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Nigeria na kwingineko nilikokutaja katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wa taifa letu kwa mafanikio makubwa na hususan katika mawanda ya kimataifa na kukuza diplomasia ya Tanzania nje ya mipaka ya taifa letu. Hii kwa kweli Mheshimiwa Rais kwa vigezo vyote anastahili kupewa pongezi. Niungane na Watanzania wote kumpongeza Rais kwamba ameitendea haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitendea haki nafasi yake ya uongozi wa juu wa taifa letu katika kukuza ushirikiano na mahusiano na mataifa mengine duniani yakiwemo mataifa ya Afrika Magharibi ambayo mimi ni mwakilishi wake. Kwanza kabisa, mafanikio ya ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Nigeria yanajikita katika maono mapana, katika matazamio na matamanio aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa taifa letu. Kwa hiyo tuliyoyatenda yote yanajikita, yamesimikwa katika dhana nzima ya kufungua nchi, dhana aliyoiasisi na anayoisimamia Mheshimiwa Rais. Na vile vile yanajikita katika dhana ya diplomasia ya uchumi, mwelekeo mpya wa taifa letu katika kutekeleza diplomasia ya uchumi. Na vile vile yanajikita katika utekelezaji wa diplomasia ya utamaduni, hususan kukuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili na kuieneza popote pale duniani. Nitaanza na mchango wa ubalozi wa Nigeria katika miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Sisi Nigeria tumetekeleza azma hiyo kwa kufuata nyayo za mwanadiplomasia wetu namba 1 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mambo makuu katika mawanda ya uchumi kama ifuatavyo. Tumeandaa makongamano matatu. Moja jijini Abuja tarehe 4 Mei mwaka 2021, jingine Lagos tarehe 6 Mei mwaka 2021, jingine katika jiji la Accra Ghana tarehe 28 Mei mwaka 2022. Katika makongamano hayo tulilenga kwanza kuwafikia wadau wa utalii ili makampuni ya utalii yapate kushirikiana na wenzao Tanzania, yapate kupeleka watalii kwa wingi nchini kwetu na yapate kujua vivutio vya utalii vilivyo nchini kwetu Tanzania bara na Zanzibar. Hilo tulilitekeleza kwa kuandaa makongamano matatu ya jumuishi ya utalii, uwekezaji pamoja na biashara. Tuliyatekeleza vizuri na mwitikio ulikuwa mzuri, na baada ya makongamano hayo tumeshuhudia wafanyabiashara wengi, wadau wa utalii wengi, pamoja na baadhi ya uwekezaji wakitembelea nchini kwetu. Nitatoa mifano. Kwa mfano, hapa kutoka Nigeria tulishuhudia matajiri wakubwa, Mheshimiwa Alhaji Aliko Dangote akimtembelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Ikulu ya Dar es Salaam mwaka jana. Vile vile Mheshimiwa Dr. Tony Elumelu, Rais wa United Bank for Africa, naye alimtembelea rais. Hawa wote ni matajiri wakubwa kutoka Nigeria, walikwenda kule katika kusaka fursa za uwekezaji. Hilo tulifanikiwa. Lakini vile vile katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kuifungua nchi. Dhana yake ya kuifungua nchi imetekeleza vilivyo katika eneo letu la uwakilishi. Ninaweza nikasema ifuatavyo. Tarehe 6 mwezi wa 8, tarehe 6 mpaka tarehe 8 Julai mwaka 2022, Mheshimiwa Rais alishiriki katika mkutano wa kimataifa wa maendeleo, yaani International Development Association, ulio chini ya Benki ya Dunia, uliofanyika jijini Senegal. Senegal ni eneo letu la uwakilishi. Ubalozi wetu uliratibu ziara hiyo na ulifanya yale yote yanayotakiwa katika kutekeleza majukumu yake ya kikonseli kama inavyostahili. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kipindi hicho alishiriki katika jopo la majadiliano na marais wenzake wa Afrika wengi tu katika kujadili hali ya maendeleo barani Afrika na hususani katika taifa letu Tanzania. Alieleza mengi na akawakuda walio wengi wakaielewa Tanzania. Na tarehe 23 hadi 27 Mei mwaka 2022 katika jiji la Accra, Ghana, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alishiriki katika mkutano wa bodi ya magavana wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Vile vile alishiriki katika jopo la majadiliano akieleza fursa zilizopo Tanzania kwa maana ya uwekezaji, kwa maana ya biashara na kadhalika. Na alishiriki katika jopo la marais kujadili hali hiyo akiwa mama rais peke yake. Hiyo ilikuwa ni fursa nyingine ya Mheshimiwa Rais kuitangaza nchi yetu. Fursa na ziara hiyo iliratibiwa na ubalozi wetu. Na pembezoni mwa mkutano huo aliweza vile vile kutunukiwa kutajwa kama mshindi wa tuzo ya Afrika ya ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji mwaka 2022, tuzo inayojulikana kwa Babacar Ndiaye hapo Ghana. Na hiyo tuzo, kama Tanzania wanavyofahamu, ilitupamba, ilitangaza nchi yetu na umahiri wa Mheshimiwa Rais wetu katika kukuza, kupanua miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Ni tuzo kwa kweli ambayo ni adhimu hapa Afrika. Walioshaipata alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Misri Al-Sisi, Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Jamhuri ya Nigeria Mheshimiwa Muhammadu Buhari, pamoja na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, rais mstaafu wa Kenya. Lakini vile vile hivi majuzi tu tarehe 25 hadi 27 kituo cha ubalozi Abuja tuliratibu ziara ya Mheshimiwa Rais nchini Senegal, ambapo Mheshimiwa Rais na ujumbe wake alishiriki kikamilifu katika mkutano uliojulikana kama African Food Summit, mkutano wa kuangalia hali usalama wa chakula barani Afrika na mikakati. Na rais alipata fursa ya kushiriki na marais wenzake takriban 34 kutoka barani Afrika kujadili hali ya chakula, usalama wa chakula barani Afrika na kueleza bayana mikakati ya Tanzania na fursa zilizopo Tanzania katika kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo hayo ni mafanikio lukuki katika diplomasia ya uchumi na katika kutekeleza majukumu yetu ya kukuza diplomasia ya uchumi na vile vile majukumu yetu ya kikonseli katika kuhakikisha kwamba taifa letu linajulikana kwingine, na vile vile Mheshimiwa Rais anaitangaza Tanzania, anawaambia wenzake Tanzania ikoje, anaiambia dunia Tanzania ikoje, na hivyo hadhima yake ya kuifungua nchi kutimia kikamilifu. Hilo ubalozi umeshiriki kuratibu hayo na kwa mafanikio makubwa. Lakini vile vile ubalozi wetu una dhamana ya kutekeleza diplomasia ya utamaduni, na katika mawanda haya tunazungumzia kuenezwa kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Maafisa ubalozi na balozi mwenyewe tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri ya kukuza Kiswahili katika eneo letu la uwakilishi. Kwanza tumezidi